Emmanuel akageuka nyuma kumtazama Sweet Pili anavyoondoka, huku akifikiria, Mungu wangu, huyu naye anataka tuwe wa milele kama jinsi nilivyo na Madam Safina. I see. Hawa sugar mama wataniua mimi. Walai wataniua ima mimi. Hata kama Sweet Pili kanifanyia mambo makubwa zaidi ya Madam Safina, lakini hii sio sawa. Hatukukubaliana hivi. Yaani sielewi hata itakuwaje yani. Sawa tu. Acha iende kama inavyokwenda. Itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Nitapambana kama mtoto wa kiume. Nasema mimi ni mtoto wa kiume, nitapambana kutokana na wakati nilionao. Haina noma. Kisha Emmanuel akaondoka kurudi ofisini kwake akiwa anaonekana kuwa ni mwenye msongo wa mawazo kutokana na wakati anaopitia sasa. Ilipofika jioni, Faraji akamwambia dada yake Ana ya kuwa Farahani alifika ofisini kwao. Hivyo alimpatia namba ya simu na kumwambia mtafute pindi ambapo atakuwa anatoka ofisini. Ana akamwambia mdogo wake, "We, kweli Farahani amefika hapa leo? Sasa mbona kunishtua jamani? Alafu mbona sijamuona? Au itakuwa ibaki nje? Jamani, hebu basi mpigie tukaonane naye." Faraji akampigia simu Farahani na ndipo alipopanga kuwa Ana na Faraji wakasimame kwenye kituo cha daladala cha Posta, kisha yeye atawapitia pale na gari lake. Ana na Faraji wakafanya kama walivyokubaliana. Kisha Farahani akatoka ofisini kwake akaenda kuonana na Ana pamoja na Faraji. Wakaongea kwa kirefu zaidi. Na hapo ndipo Faraji alipomwambia Farahani ya kuwa yeye hayuko tayari kuendelea kufanya kazi saluni kwa Jeni. Hivyo anaomba ampeleke mahali ambako yeye anafanya kazi kulikopelekea kumfanya mpaka akawa na maisha haya aliyonayo sasa. Ana akamuunga mkono mdogo wake Faraji kwa kumuomba Farahani amsaidie rafiki yake Faraji kwa kumpeleka mahali ambako yeye amefanikiwa na kumfanya kuwa na maisha mazuri kama hayo aliyonayo sasa. Farahani akamwambia Faraji kuwa siku ya kesho jioni wakutane ili ampeleke mahali kulikopelekea yeye kufanikiwa. Faraji alikubali bila ya kujua kuwa rafiki yake huyo amefanikiwa kutokana na kuwa kwenye mahusiano na Sugar Mamas. Muda huo Emmanuel ndo akawa anatoka ofisini kwake, hivyo akapitia kununua baga, alafu akachukua kidonge cha kutoa mimba akakisaga kikawa unga, kisha akanyunyuzia ule unga kwenye baga, akanunua pamoja na juisi ya zabibu akampelekea mke wake. Jeni bila ya hofu wala uoga akapokea ile baga kutoka kwa mume wake, akamshukuru na kisha akaila. Alafu akampakulia chakula mume wake, wakaanza kula. Kisha wakatoka pale na kwenda kuoga pamoja, alafu wakalala. Ilipofika saa 6 usiku ndipo Jeni alipoanza kuhangaika na kulalamika kutokana na maumivu makali anayoyapata, huku damu nyingi zikiwa zinamtoka. Hali hiyo ilimshtua sana Emmanuel, kwa sababu Siku zote mimba zilikuwa zinatoka bila ya kumpa maumivu makali kiasi hiki. Lakini leo hii Jeni analia na kulalamika kama mtoto mdogo. Emmanuel alichukua funguo ya gari lake, akambeba mke wake na kumwaisha hospitali, ambapo wakati wakiwa wanafika pale hospitalini ndipo Jeni alipopoteza fahamu. Hivyo ikabidi haraka wamwaishe kwenye chumba cha ICU, wakamfanyia vipimo vya awali, na baada ya dakika chache daktari alitoka huku akiwa ameshika makaratasi mkononi. Akamfuata Emmanuel na kuanza kumwambia, mke wako ana hali mbaya sana, kwa hiyo tunatakiwa kumfanyia operation haraka mno kwa sababu kizazi chake kimeharibika. Kwa hiyo kinachotubidi kwa sasa ni kumtoa kizazi, na kuanzia sasa hataweza kuzaa tena. Kwa hiyo tunaomba uweke saini hapa ili tukamfanyia upasuaji. Pia naomba uende kule maabara ili ukafanyiwe vipimo vya haraka kwa ajili ya damu yako. Kama itakuwa salama na safi, basi itabidi umtolee damu mke wako. Emmanuel akahisi kuishiwa nguvu mwili mzima, huku machozi yakimlenga machoni. Ikabidi ajikaze huku akionekana kuzidi kuchanganyikiwa, mpaka machozi yakaanza kumdondoka bila ya kulia. Emmanuel akasaini zile karatasi na kisha akaelekea maabara kufanyiwa vipimo vya damu, ambapo ikaonekana kuwa anafaa kutoa damu. Hivyo taratibu za kumtoa damu zikaanza. Wakati huo mke wake Jeni yupo kwenye chumba cha upasuaji wakimtoa kizazi kutokana na kuwa kimeharibika. Siku ya pili asubuhi ndipo Madam Safina akafika hospitalini kumpa pole Emmanuel. Kisha akalipia gharama zote za matibabu ya Jeni na kuagiza mgonjwa huyo ahamishiwe kwenye odi ya kulipia. Siku hiyo Emmanuel alishinda bila kula wala kunywa chochote kutokana na kuchanganyikiwa kwa hali aliyonayo mke wake Jeni, na hasa hiyo hali ya kutolewa kizazi ambayo chanzo ni yeye, ambaye mara kadhaa amekuwa akitumia vidonge vya kutoa mimba kwa kuharibu mimba za mke wake kutokana na kufatisha matakwa ya Madam Safina. Siku hiyo Jeni hakupata fahamu, na ilipofika jioni Madam Safina ikabidi aondoke pale hospitali kurudi nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya biashara yake. Ikiwa muda huo Farhani na Faraji wapo ndani ya gari, ikiwa Farhani anamwambia rafiki yake Faraji ukweli wa jinsi yeye alivyofanya mpaka kufikia kuwa na mafanikio aliyonayo sasa hivi. Faraji alionekana kushtuka pia kupata wasiwasi, lakini kila jinsi ambavyo anazidi kumsikiliza Farhani ndivyo ambavyo anapata ujasiri, hadi pale alipoamua kumwambia Farhani kuwa hayuko tayari kuifanya kazi hiyo ya kutembea na shugamami yeyote yule ambaye atakuwa tayari kuyabadili maisha yake. Baada ya Faraji kukubali, ndipo Farhani alipompeleka rafiki yake huyo kwenda kumkutanisha na Switi Pili, na huo ndo ukawa mwanzo mpya wa mahusiano ya mapenzi kati ya Switi Pili na Faraji. Hivyo Farhani alimuacha Faraji pale nyumbani kwa Switi Pili, alafu yeye akarudi ofisini kwenda kumchukua mpenzi wake Nancy. Wakaenda kwenye stendi ya mabasi Mbezi Luis kumpokea mama yake Bi Evelyn pamoja na mdogo wake Fahad. Ikawa ni muda mzuri wa furaha hasa kwa Farhani, hali iliyopelekea mpaka Bi Evelyn Akaanza kulia kwa furaha iliyopita kiasi kutokana na kumuona jinsi mtoto wake Farhani alivyobadilika. Amekuwa kijana mzuri, anavutia, mtanashati na mwenye kuvalia mavazi yenye gharama sana. Shuga Mama.